Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji, natumai ubuheri wa afya na nakutakia kila la kheri wewe na familia yako. Na kuomba utizame video hii mwanzo hadi tamati, na naomba tafadhali uisambaze na ueneze video hii kwa wote unaowapendea kheri. Bila shaka kuna jambo kubwa moja ambalo kwamba sote tunalihitajia katika dunia hii. Je, unajua ni jambo lipi hilo? Sitakusumbua uweze kufikiria sana. Jambo lenyewe ni kupata mapenzi ya Allah Jalla fi'ala. Ikiwa mtu akipendwa na mwenye cheo na raisi na kiongozi au na tajiri, anaishi na furaha na amani. Je, pale utakapopendwa na Allah tabaraka wa taala, tajiri wa matajiri, mfalme wa wafalme, ni furaha kiasi gani na amani kiasi gani utaipata? Bila shaka kwa ukubwa wa amani na furaha utakaoipata haielezeki. Kwa maana hiyo, mimi kama chairman au mwenyekiti wa taasisi ya Together We Can, na kukumbusha hadithi hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas, mtu ambao kwamba anapendwa zaidi na Allah tabaraka wa taala ni yule anayenufaisha watu. Ndo kwa maana hiyo sisi kama taasisi ya Together We Can Organization tunaenda mbio kuwa ni chanzo cha faraja kwa wale waliokuwa na dhiki, ni chanzo cha furaha kwa wale waliokuwa na huzuni, ni chanzo cha wepesi kwa wale waliokuwa na mazito katika maisha. Haya yote hatuwezi kuyafikia na kuyafanikisha isipokuwa wewe ndo umekuwa ni sababu ya msingi baada ya Allah tabaraka wa taala sisi kuyafikia malengo yetu kama haya. Kwa maana hiyo, taasisi ya Together We Can ina ombi kubwa kwenu nyinyi watazamaji, nyinyi wahisani, nyinyi wafadhili. Na ombi letu ni kuwa tunahitajia tupate wakfu ambao kwamba itakuwa ni yenye kusimamia taasisi yetu ya Together We Can, ili leo mimi kama mwenyekiti wa taasisi hii niko hai, tuendelee kusaidia watu, na nikiingia kaburini niwe nimeacha athari endelevu ili watu waendelewe kusaidiwa. Sasa tunakuomba ewe mtazamaji, tunajua wakfu ni kitu kikubwa kinahitajia gharama nyingi, lakini tunahitajia watu 100 peke yake ambao kwamba wataweza kujicommit na wataweza kuwa na yakini kila siku ya Alhamisi waweze kutoa sadaka yao na kuchangia shilingi 500 peke yake. Kwa nini Alhamisi? Kwa sababu ndio siku pekee amali na faili za matendo zetu zinapelekwa kwa Allah tabaraka wa taala. Iwe imepelekwa hali ya kuwa baadhi yetu wamefunga, na iwe imepelekwa hali ya kuwa baadhi yetu wametoa sadaka. Na kuomba ewe mtazamaji, ikiwa uko na wepesi huu, shirikiana na sisi kwa kutuma ujumbe wako kupitia namba 0 ama alama ya kujumlisha 254 705 41 41 44. Tumana ujumbe na tutakuunga kwa group kila wiki uweze kuchangia 500 yako, na biidhnillah tukiweza kupata watu 100 itakuwa tumepata 50,000. Nikisema 500 simaanishi wewe uliokuwa na chini ya hapo tunakataa mchango wako. Nikisema 500 simaanishi wewe uliokuwa na zaidi ya hiyo tunakataa mchango wako. Haba na haba hujaza kibaba, na yoyote atakayefanya zaidi, hii kheri yote itakurudia wewe mwenyewe. Wewe mtazamaji ambao kwamba labda wasema hii yote hauwezi, basi bila shaka ushindwi kusambaza huu ujumbe kwa wengi ambao kwamba wataweza, na ujue mwenye kuelekeza watu kwa kheri, watu wakifanya ile kheri anapata ujra wa wale watu kufanya ile kheri bila ya hao watu kupunguziwa ujira wao baada ya kufanya kheri. Ni matumaini yangu na dhana yangu njema kwenu, mtashirikiana na sisi, na bila shaka hatukosi watu 100, na huenda tukapata watu zaidi ya 100, Kwa sababu tunajua wewe mtazamaji ni mtu uliojawa na huruma, ni mtu uliojawa na ukarimu, na wewe Allah amekuchagua uwe ni mfadhili wa kufanya mambo haya ya kheri. Na watakieni kila la kheri, na namuomba Allah azidi kuwabariki. Together We Can Organization, our unity is our success, helping others is the secret source to a happy life. Kuwasaidia wengine ndo siri na chanzo pekee ya kupelekea wewe upate maisha yenye furaha. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi.
Ubinadamu ni kusaidiana, mpe muhitaji kabla hajakuomba. Amesema Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, waponyeni wagonjwa wenu kupitia sadaka. Sheikh Muhammad Bahero kupitia taasisi ya Together We Can ameamua kuwa daraja kati yako na wanyonge. Toa ulicho nacho ili kuwafariji wanyonge na Allah atakulipa insha Allah. Wasilisha sadaka yako kupitia M-Pesa na akaunti ya benki. Kumbuka, amali ipendezayo kwa Allah ni ile yenye kudumu. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.